Karibu mtazamaji, jina langu ni Mary Kilobi na mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti. Tunafungua habari za KTN leo Jumatano hii kwa swala la kufungwa kwa kampuni mbili za kupakia mizigo mjini Mombasa, ambapo sasa linageuka kuwa zogo la ajira na ukosefu wa kazi. Wafanyikazi wa kampuni hizo wameelezea hofu ya kubadilika kuwa malofa kufuatia hatua hiyo. Licha ya hisia hizo, halmashauri ya ushuru nchini KRA imeendeleza shughuli zake za kukabili kile imekitaja kuwa magendo mjini Mombasa. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki ana zaidi.
Siku moja baada ya maafisa wa polisi kuzuia operesheni za kampuni ya Autoport na Portland licha ya agizo la mahakama, sasa halmashauri ya utozaji ushuru nchini KRA ilirudi kwa vishindo kwa kutangaza kuwa imeanza awamu ya pili ya kuharibu mali iliyoagizwa humu nchini kinyume cha sheria.
Where there is no breach of the law, we don't take action against the facility. In this case, the rice was condemned because it was found unfit for human consumption.
Kufungwa kwa mabohari na uharibifu huu umezua cheche za maneno na mitazamo tofauti miongoni mwa vijana ambao wanailaumu serikali kwa kuingiza siasa, huku wao kama walala hoi wameishia kubanwa na fahali wawili wanaopigana.
Hata kwa nyumba yako lazima upatie notice ya miezi 3 kama inafungwa. Hawa watu wote watakula wapi?
Mimi ningependa kuuliza serikali, kama ni siasa, fanyeni siasa kivyenyu.
Sisi hatutaki siasa ndani ya kazi. Hii ni kazi, haina Jubilee, haina CORD, haina ukabila, haina Ujaluo, haina Kalenjin, haina Wakikuyu. Sote kama Wakenya tuko hapa na tuna familia zetu.
Wameitaka serikali kubadili agizo hilo la kujipiga kifua, kwani tatizo la mihadarati huenda likaongezeka na hata uhalifu kutokana na uhaba wa kazi kwa vijana.
Turegeshe kazi yetu, tusiregelelee kule tulikotoka. Tunakotoka ni kubana, hatuwezi taka kuregea nyuma kabisa.
Wengine watarudi kwa unga. Hii kazi tunaifanya vipi? Ni siasa ama ni kazi?
Lakini KRA kwa upande wake wameshikilia msimamo kuwa hawatalegeza kamba na kuwa sheria ni lazima ifuatwe. Haya yanajiri wakati makamishna wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusu bidhaa kutoka mataifa nje wanatazamiwa kukutana humu jijini Nairobi kuanzia hapo kesho, na mojawapo ya masuala ni uundaji sheria mwafaka za kukabili suala hili la uagizaji bidhaa hasa chakula kinyume cha sheria. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Mtazamaji, tukiachana hayo, matarajio ya Wakenya kufahamu hatma ya Jaji Philip Tunoi hii leo yamesambaratika baada ya kamati maalum inayochunguza tuhuma hizo kutangaza kuongezewa muda na tume ya JSC. Kwenye taarifa kwa wanahabari, mwenyekiti wa kamati hiyo maalum Profesa Margaret Kobia amesema watachukua siku mbili zaidi kumaliza ripoti ya uchunguzi. Aidha, amesema kuwa kamati imewahoji watu 7 katika sakata nzima ya madai ya ulaji mlungula yanayowashirikisha gavana wa Nairobi Evans Kidero na Jaji Philip Tunoi.
Adhere to a fair, just, and accountable process as we consider this matter. We want to thank all the persons that appeared before us to offer information, and also thank Kenyans for being patient as we await to the decision regarding this matter. On Friday, 5th February, the JSC will meet to receive the recommendation. They will meet to receive the recommendation from the special JSC committee, and the meeting will be at 2:30. Thank you very much.
Na mtazamaji, ni utaratibu gani unafaa kufuatwa ili kumchukulia hatua jaji? Ni makosa gani yanaweza kumpotezea jaji kazi? Basi hebu nimpishe mwenzangu Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Naam, asante sana Mary Kilobi, kama ulivyoweza kusema kwamba tunajaribu kuangazia zile uamuzi ambao utakapotolewa mnamo Ijumaa, basi ni mambo gani ambayo yanaweza kujitokeza iwapo kamati ile teule itaamua basi kuunda jopo. Na moja kwa moja tuweze kuangalia zile sababu za kuondolewa si Jaji Philip Tunoi pekee bali hata jaji wetu wa mahakama ya juu zaidi. Katika katiba ya Kenya kipengee cha 168 basi ndipo sababu hizo zinaweza kupatikana, na moja ya sababu ni kutowajibika katika Kwa sababu za kiafya. Iwapo jaji yote basi hana uwezo wa kuweza kutekeleza majukumu yake kiafya, anaweza kuondolewa. Na pia kuna sababu ya kukiuka kanuni zilizowekwa na bunge. Hapa nazungumzia kuhusu bunge la taifa. Ipo pia sababu ya kufilisika pamoja na ukosefu wa uadilifu. Na pia katika uundaji wa jopo basi tunaweza kuangazia swala la rais kuunda jopo hilo, ambapo ndio kikatiba anaruhusiwa kuweza kuunda jopo hilo, na hata pindi tu atakapowasilisha yale mapendekezo basi chini ya siku 14 basi anatazamiwa basi kuwa amekwisha unda lile jopo. Na katika kipindi kile basi rais anatazamiwa basi kumsimamisha kazi Jaji Philip Tunoi iwapo ile kamati itaweza kusema kwamba Jaji Philip Tunoi aweze kuundua jopo. Na vile vile kuna swala la rais kufuata baadhi ya mapendekezo. Haya ni mapendekezo ambayo yatakuwa yametolewa na ile kamati ambayo kwa sasa inamchunguza Jaji Philip Tunoi. Na tukisonga mbele kuna uundaji wa jopo. Tukisalia katika hapa katika uundaji wa jopo, iwapo Rais Uhuru Kenyatta ataweza kuunda lile jopo na Wakenya kufahamu ni nani atakuwa katika lile jopo, Mkenya yeyote hapa hapo na ruhusa ya kwenda mahakamani iwapo ataona basi kuna mmoja wa majaji ama wale wajaji ambao hawafai kukaa katika jopo lile. Na katika tukiendelea, kuna Jaji Tunoi hapo pia atatakiwa basi kuweza atakuwa akipata mshahara, samahani, nusu ya mshahara ambao atakuwa akipokea. Hii ni katika kile kipindi ambacho atakuwa akichunguzwa pekee. Na tukiangalia katika muundo wa jopo ni katika katiba inatoa fursa kwamba kuwe na watu 7 ambao ndio watakuwa katika jopo lile, na likiongozwa na mwenyekiti na wanachama watatu, ambao hawa wanachama watatu ni lazima wawe wamehudumu kama majaji wa mahakama ya juu. Na kando na kuhudumu katika mahakama ya juu lazima wawe wamehitimu. Kuhitimu kwao kisheria basi ni lazima wawe na uzoefu wa kukaa katika mahakama ya juu basi katika kipindi cha miaka 3. Na vile vile kutakuwa na mawakili wenye kutakuwa na wakili wenye uzoefu wa miaka 15. Wakili huyu basi anatazamiwa kutoa mtazamo tofauti ya kisheria. Na vile vile kutakuwa na watu wawili ambao wana uzoefu katika masuala ya umma. Hawa watakuwa wanatoa mchango wa umma ni jinsi tuhuma hizi zitakuwa zikiendelea. Kwa sasa basi nitakuregesha kwake Mary Kilobi kwa taarifa zaidi za KTN Leo. Mimi ni Francis Mtalaki.
Asante sana mwenzangu Francis Mtalaki kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, tutaangazia taarifa hapa ambayo ni ya kustajabisha ama sijui ni ya kushangaza, lakini familia moja Pokot Magharibi inaishi kwa wasiwasi wa kupotea kwa binti yao baada ya mwanamume ambaye anadaiwa kuwa radi kujitokeza na kutaka kumuoa binti yao. Yadaiwa kuwa mwanamume huyo alijitokeza kimiujiza bila kuonekana vyema na wazazi na kumtaka binti huyo amfuate.
Wanakijiji walimiminika katika kijiji cha Parua, kaunti ya Pokot Magharibi, wengi wakizifunga biashara zao ili kushuhudia mkutano wa maandalizi ya ndoa baina ya msichana umri wa miaka 14 na Radi. Mkutano huo ulifanyika dakika chache tu baada ya msichana huyo kurejea nyumbani baada ya mamake kumtorosha baada ya mwanamume mmoja alisemekana kwa Radi kutaka kumuoa. Mwanamume huyo adaiwa amekuwa akijitokeza kimiujiza na kutaka kumuoa mtoto huyo wa shule ya msingi. Mtu huyo huwa haonekani na wazazi, bali hujitokeza tu kwa msichana huyo na dadake, jalazimika kuelezea wanakijiji.
Huyo mtu sahi anataka kuchukua huyo mtoto, ati anataka kuenda kuanza maisha na huyo mtoto.
Mamake msichana huyo anasimulia kuwa ameshawahi kumuona mwanamume huyo siku moja, alafu akapotea kwa ghafla.
Huyu mtu tuseme mtu tu, huyu mtu anakuja anajionyesha, anaenda, anajionyesha, kesho uone.
Wazazi sasa wanamsihi mwanamume huyo kujitokeza ili wazungumzie jinsi atakavyomuoa msichana huyo, apunguzie taharuki na wakumba.
Aliahidi siku moja, shika 1,000, mama hana pesa. Msichana kwa ile roho ngumu jinsi ya kupeana hii pesa akakataa. Amepewa mpaka 30,000 amekataa. So wito wangu ni kwamba kama kuna mtu amesikia maneno kama haya, atutembelee na atueleze ili tunapopeana tuwe na amani katika roho zetu.
Viongozi wa eneo hilo wanataka kumtia nguvuni jamaa huyo, lakini wameshindwa kwani haonekani. Eneo hilo limekumbwa na mvua inayoambatana na radi mara kwa mara, na taarifa kama hiyo ya radi kugeuka mtu na kutaka kuoa kijijini imesikika tu katika ngano za kale. Agnes Penda, KTN News.
Bila shaka mtazamaji, waliosikia hilo ni wachache mno katika Kenya hii ama hata dunia kwa jumla. Tukiendelea na taarifa zetu, viongozi kutoka jamii ya Masai katika kaunti ya Kajiado wamewataka vijana wa Kimorani kujisajili kupata vitambulisho na kadi za kura na kushiriki katika uendelezaji wa shughuli za taifa. Wakizungumza katika eneo la Kajiado Kusini, mbunge wa Kajiado Kusini Katoo Ole Metito na aliyekuwa waziri Joseph Ole Lenku wameungana na viongozi wengine wa jamii kuwashinikiza vijana na hata wazee kujisajili. Manzu Ali Manzu ana taarifa zaidi.
Huku kipindi cha uchaguzi mkuu kikikaribia, wakati pia shughuli ya usajili wa kura ikitarajiwa baadaye mwezi huu, imebainika kuwa idadi kuu ya vijana wa Kimorani hasa kaunti ya Kajiado hawana vitambulisho vya kitaifa. Kwenye mikutano mbalimbali ya baraza iliyoandaliwa sehemu za kaunti ya Kajiado, viongozi wa kisiasa wakishirikiana na wajamii ya Wamasai wametoa rai kwa vijana hao ambao wengi huchunga mifugo kujisajili kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Tuko na vijana wengi ambaye hawajawahi kukata kadi na hawana kura. Ningependa kuwaita kwamba mwezi huu tunaingia wa pili hadi katikati ya mwezi wa tatu kutakuwa na hiyo ukataji kura, na waomba mjitokeze kwa wingi kukata kura na kuchukua kadi.
Wameamua hatafuata ng'ombe, hatakuwa na sherehe ingine, watajitolea. Kwa hivyo hiyo wameamua.
Pia mbunge wa Kajiado ya Kusini Katoo Ole Metito hakusita kuwashauri wazee kwa vijana kwamba kuna haja ya wao kumiliki vitambulisho vya kitaifa.
Huwezi pata hiyo pesa bila kitambulisho. Kwa wanafunzi, huwezi enda university, huwezi enda college bila kitambulisho. Huwezi pewa basari ya constituency bila kitambulisho. So mahitaji ya kitambulisho ni mingi, sio hii mara moja tu kwa miaka 5.
Hata hivyo, kwa upande wao, baadhi ya wazee walikuwa na malalamiko yao, wengine wakitoa changamoto wanazopitia.
Moja ni hatuwezi kukuta watu wetu manake wanahamahama. La pili, tunajitokeza lakini vitambulisho na kura zinapotea hata kama mwaka 2, 3, 4.
Wito huu unakuja wakati Wizara ya Mambo ya Ndani ikitoa taarifa yake mapema hii leo kuhusu idadi ya vitambulisho ambavyo havijachukuliwa na wamiliki wake katika vituo mbalimbali maeneo 8 ya nchi pamoja na afisi za Huduma Kenya kote nchini. Wizara hiyo iliwataka Wakenya 375,963 kufika katika vituo walikojisajili na kuchukua vitambulisho vyao vya kitaifa. Zoezi la usajili wa kura linatarajiwa kuanza baadaye mwezi huu wa Februari. Ali Manzu, KTN, Nairobi.
Zaidi ya wanafunzi 200 waliopata alama za juu kwenye mtihani wa KCPE maeneo ya Ruiru, Juja na Thika wana changamoto ya kujiunga na shule za upili kutokana na ukosefu wa karo. Baadhi ya wafadhili kutoka kwa wakfu wa Wings to Fly unaoongozwa na benki ya Equity wametoa wito kwa jamii kuwafadhili wanafunzi hao ili wasikose elimu. Mark Namaswa na taarifa hiyo.
Huku wanafunzi wakijiunga na kidato cha kwanza, kupanda kwa gharama ya masomo nchini kumefanya fursa ya ufadhili wa elimu kama Wings to Fly kuwa kama muujiza kwa wale walionufaika kama hawa maeneo ya Ruiru.
Ilikuwa ndoto yangu tangu nilikuwa mchanga, tangu nilipoijua, na kaa singechukuliwa, sijui maisha yangu ingekuwaje.
My past has made me whom I am today. Tomorrow awaits for me, and what awaits for me is a bright future.
Hata hivyo, kadri wanafunzi kutoka jamii zisizojiweza wanavyojizatiti ndivyo idadi yao inaongezeka na nafasi za kuchaguliwa kuwa finyu zaidi.
Hawa watoto 60 ni wale wanahitaji zaidi, na ningeomba kama watu wangefuzwa, wao wanachukua the society wachukue jukumu ya kufunza watoto wao.
Wanafunzi 15 tu walichukuliwa kati ya 200 waliohitaji msaada. Aidha, alitoa mwito kwa mifumo ya ufadhili kama CDF kuwapa wanaostahili ufadhili msaada mkamilifu. Haya yakijiri, ufadhili pia ulifikia maeneo ya Makadara, Nairobi.
I was so excited when I found out that I am among those who I've been selected.
Kwa wengi wa Wakenya, ukurasa wa elimu unazidi kuzibwa na gharama ya maisha na hali ngumu ya kiuchumi.
Jinsi ya kupiga ufukara na umaskini ni through masomo. Kwa hivyo lazima muweke bidii zaidi zaidi. Kwa wanafunzi, hii ni mwanzo. Hii mmepita hapa ni mwanzo. Kwa hivyo usiende kwa shule ukalegea, lazima uweke ukaze kamba zaidi.
Ufadhili wa elimu nao mara nyingi huzidiwa na idadi ya wanaohitaji, na juhudi za mashirika binafsi hujaribu kunasua dau la wanafunzi hawa japo kwa hatua chache. Mark Namaswa, KTN News.
Na mtazamaji, kufikia hapo tupate mapumziko mafupi, ikiwa ni fursa yako ya kipekee ya kuweza kunoa Kiswahili chako. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno kisebusebu. Maana yake ni mtu ambaye hujifanya kuwa hataki kitu fulani na huku anakitaka sana. Mfano katika sentensi: mbona kisebusebu ilhali roho i papo? Karibu tena mtazamaji, na shukran kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Mwenyekiti wa baraza la magavana Peter Munya ameilaumu serikali ya kitaifa kwa kutowajibikia swala la mashine za kutibu saratani katika maeneo ya kaunti. Munya amesema kuwa amesikitishwa na jinsi wagonjwa wa saratani wanavyotaabika. Haya yanajiri siku moja kabla ya ulimwengu kuadhimisha siku ya saratani duniani. Munya vilevile amedai kuwa serikali kuu haijatoa ushirikiano ambao unafaa katika kutekeleza majukumu yanayoambatana na afya.
Mpaka wa sasa hizo equipment hazijafika. So sisi tunauliza hizo equipment zilienda wapi? Ilikuwa mzaa ama ilikuwa nini? Kwa sababu bado tunauliza maswali.
Karibu mtazamaji kwa taarifa za michezo. Tangu kupandishwa daraja hadi katika ligi kuu ya kandanda humu nchini mnamo mwaka 2009, klabu ya Sofapaka imekuwa ikitoa upinzani mkali kwa vilabu vikubwa kama vile Gor Mahia, Tusker na AFC Leopards. Japo ilikumbwa na matatizo msimu uliopita na kusababisha kuondoka kwa wachezaji wengi, wasimamizi wa timu hiyo na pia wachezaji wanaamini kuwa itarudi kileleni hivi karibuni. Mwanahabari Abula Ahmed anatuelezea maandalizi ya timu hiyo.
Kikosi cha Sofapaka kinajipiga msasa kikijiandaa kwa msimu mpya mwaka 2016. Batoto Bamungu kama anavyojulikana walinyakua ligi kuu mwaka 2009 walipokuwa angali malimbukeni, lakini tangu wakati huo taji hilo limewakwepa. Sofapaka walipoteza zaidi ya 70% ya wachezaji mwisho wa msimu uliopita, ikabidi waingie sokoni na kusajili wachezaji wapya 25.
Tumekuwa tukitayarisha timu vilivyo kulingana na ile uwezo ya Sofapaka kwenye ligi ambao si kitu geni. So tayari ya wachezaji ambao tuko nao hapa tumeona wako na zile quality nzuri sana kwa pre-season yetu. Wakati huu tumejisukuma vizuri, ndio tulianza kwa kuchelewa, lakini tumejaribu kujikaza zaidi.
Miongoni mwa wachezaji hao ni aliyekuwa mlinzi wa Mathare Edgar Faita Ochieng ambaye amerejea baada ya kuihama timu hiyo mnamo mwaka 2013 na Frederick Kentil kutoka Nakuru All Stars walioshushwa daraja. Lakini tegemeo kuu litakuwa kwa wachezaji wazoefu kama vile Wycliffe Opondo, ikizingatiwa kuwa wengi waliosajiliwa ni wageni na chipukizi.
Morali iko juu, morali iko juu sana. Juu hii ni wiki ijayo ndio ligi inaanza, na mpaka sasa ukiangalia watu wanangojea wiki ije.
Is my principles as a coach and my philosophy, and for sure that experience we have always to finish among the top 3 in the league. And of course, in any situation, I think as a coach, always I have to make it better in every league that I face each year.
Mkufunzi David Ouma alichukua hatamu mwezi Agosti mwaka jana baada ya kuondoka kwa aliyekuwa kocha Sam Timbe. Ouma atasaidiwa na John Baraza.
Yeah, for me it's not nothing strange. Maybe everybody now is looking at the transition of John Baraza as my deputy coach. I did this since 2013. He has always been undergoing coaching programs, individual coaching programs with me. And of course, I'm really confident with him being my deputy coach.
Sofapaka ambao walimaliza msimu uliopita katika nafasi ya tatu wakizoa alama 47 watawalika Ushuru tarehe 13 mwezi Februari katika mechi yao ya ufunguzi.
Japo watakosa wachezaji waliokuwa nguzo muhimu msimu uliopita kama vile Feli Mulumba, Anthony Ndolo na John Baraza ambaye amejiunga na benchi la kiufundi, mkufunzi David Ouma ana imani kuwa sajili mpya watawasaidia kutetea mataji msimu huu. Abula Ahmed, KTN Michezo, Nairobi.
Bingwa wa mashindano ya Jumuiya ya Madola mwaka 2010 Silas Kiplagat alimaliza katika nafasi ya 5 katika mbio za mita 1500 kwenye mashindano ya riadha ya dunia mjini Beijing, Uchina. Lakini hilo halikumvunja moyo, kwani tayari ameanza kujiandaa kwa mashindano ya Olimpiki kwa kufanya mazoezi ya viungo. Mwanahabari Lin Wachira alipatana naye kwenye mazoezi yake ya kwanza na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Bingwa wa Jumuiya ya Madola katika mbio za mita 1500 Silas Kiplagat anajizatiti na mazoezi katika eneo la mazoezi mjini Iten baada ya mazoezi yake asubuhi ya kukimbia. Kiplagat anajihusisha na mazoezi ya aina hii kwa mara ya kwanza na anasema kuwa tayari mazoezi haya yanampa motisha kukabiliana na msimu huu.
There are so many things I have not been done for the last couple of years. I've been doing this year, like as an example, gym. This is my first year in my career. I haven't been doing any gym.
Kiplagat ambaye ni mshindi wa fedha katika mashindano ya dunia makala ya mwaka 2011 alimaliza katika nafasi ya 6 kwenye mashindano ya dunia jijini Beijing, Uchina mwaka uliopita.
2015 was not bad because when I recall about it, I've been having injuries that I sustained in the late season of 2014. Throughout the season, I've been having injuries, but I'm happy I did very well. I don't complain.
Licha ya kushiriki mashindano matatu ya dunia, Kiplagat hajafanikiwa kunyakua ubingwa wa dunia huku Asbel Kiprop akiwa mshindi kwenye mashindano hayo matatu.
We have so many things this year, but it depends on how someone prepares himself or herself. But according to me, I've just prepared myself very well. The season is still long. We still have a long way to go. We still have so many things to do.
Huku wanariadha wengi wachanga wakijihusisha na mbio za mita 1500, Kiplagat anasema kuwa kunayo mipango ya kujihusisha na mbio za mita 5000 katika siku za usoni.
But maybe next year, I'll be racing 5,000, or this year, maybe one, and then we see. Because that's one of the favorite event I love so much.
Naam, ni hayo tu mtazamaji kwa awamu ya kwanza ya taarifa za KTN leo Jumatano ya leo. Na basi katika awamu ya pili kama nilivyokudokezea, tunazungumzia ama tunaangazia masaibu ambayo yamekumba mahakama ya juu hii leo. Kwenye studio ninaye Danstan Omari ambaye ni wakili na vile vile mhadhiri katika chuo kikuu cha Catholic, na tunatazamia kuwa naye Gertrude Angote ambaye anatoka kwenye LSK na muona shawasili. Basi tutakuwa naye Danstan Omari na Gertrude Angote. Na mchango wako mtazamaji hii leo ni baada ya uamuzi kufanywa, uamuzi huo kufika ama kuelekea upande wowote ule, mahakama ya juu itafanya nini ili kuhakikisha kwamba imerekebisha sifa yake? Basi mtazamaji, waweza kuwasiliana nasi kwa kutuma maoni kupitia nambari 22155. Nambari ni 22155, ama kwenye Twitter @KTN Kenya, @KTN Leo na vile vile @Mary Kilobi. Asante sana, tuonane upande wa pili kwenye KTN News. Jina langu ni Mary Kilobi.